Hapa Upanga iliyokuwa makao makuu ya TAKUKURU. Ninaelewa kwamba mnafahamu makao makuu ni Dodoma. Niwashukuru sana kwa mwaliko wetu ambao naamini ulikuwa ni mfupi, lakini hata hivyo niwashukuru kwa muda wenu ambao mmekuwa mkitusubiri. Leo hii Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imewaita waandishi wa habari ili kupitia ninyi wananchi waweze kuelimika juu ya mambo mbalimbali ambayo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imekuwa ikiyafanya ndani ya nchi katika harakati za kuzuia na kupambana na rushwa, lakini pia kuwasaidia wananchi wanyonge kujikwamua na adha mbalimbali ambazo wanakumbana nazo, adha za kudhulumiwa pesa, kuibiwa pesa kiujanja ujanja na mambo yanayofanana na hayo. Kwa hiyo leo tutawajulisha baadhi ya mafanikio ambayo tumeyapata katika kuwasaidia wananchi, lakini vile vile tutawajulisha mambo kadha wa kadha ambayo Mheshimiwa Rais, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari John Pombe Joseph Magufuli katika kampeni zake za urais alipokuwa anapita maeneo mbalimbali akikutana na kero na akitoa ahadi za kutatua kero hizo, na watatuzi wa kero hizo ni Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Kwa hiyo tutaendelea kutoa mrejesho huu kadri jinsi tutakavyokuwa tunaendelea kutatua hizo kero. Kwa leo tutaongelea machache kwa sababu ya muda, nisingependa kuendelea kuchukua muda wenu. Ndugu waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena tumewaiteni hapa ili kupitia ninyi tuendelee kujulisha umma wa Tanzania juu ya hatua mbalimbali za utekelezaji wa majukumu tunayoyatekeleza kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tumekuwa tukifanya hivi mara kwa mara kwa kuwa ni jukumu la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kuufahamisha umma wa Watanzania kuhusu hatua mbalimbali zinazochukuliwa na TAKUKURU katika kuongoza mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imejidhatiti katika kutekeleza, pamoja na mambo mengine, kutekeleza sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini vile vile kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maagizo ambayo amekuwa akiyatoa mara kwa mara na mengine ambayo ameyatoa kwenye kampeni zake alizokuwa anazifanya nchi nzima. Waandishi wa habari, kwa kuyataja machache kati ya yale ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi, kwa mfano Mheshimiwa Rais alipokuwa katika jiji la Dar es Salaam katika kampeni zake, kama ambavyo mlimsikia mwenyewe Rais, Mheshimiwa Rais akizungumza wakati akizindua ujenzi mpya wa mabasi wa kituo cha mabasi, stendi mpya ya mabasi hivi karibuni pale Mbezi jijini Dar es Salaam, aliagiza kuhakikisha hakuna fedha ya serikali ambayo inafanyiwa ubadhirifu katika ujenzi wa kituo kile cha mabasi. Hivyo tunapenda kuwafahamisha na kuufahamisha umma kwa ujumla kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kushirikiana na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Bi Zipora Liana tumekuwa tukifanya ufuatiliaji na utekelezaji na kusimamia utekelezaji wa mradi huu, na mpaka sasa tumefanikiwa kudhibiti zaidi ya shilingi bilioni 12 ambazo zingeweza kulipwa kwa wakandarasi kama ziada kwa kazi ambayo haikufanyika. Udhibiti huu umefanikiwa kwa kuwa wachunguzi wetu na wataalamu wetu kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa wamekuwa wakifuatilia kazi hii kwa karibu sana tangu Mheshimiwa Rais autembelee ule mradi, na hata kabla hapo tulishaanza kufanya kuupitia huo mradi. Tunatoa pongezi kwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kwa utaratibu huu, na tunatoa wito kwa wakurugenzi wengine kwamba waendelee kushirikiana na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa katika ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo ili kuhakikisha kuwa fedha za serikali ambazo zinatokana na kodi za wananchi zinatumika kwa kadri ya malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Rais akiwa mkoa wa Manyara katika kampeni zake, pamoja na mambo mengine, alitaja kero kuhusu dhuluma iliyofanyika kwa baadhi ya wakulima wilayani Hanang', ambao mwaka 2016 kampuni moja ya uuzaji wa matrekta ilichukua fedha za wakulima kwa ahadi ya kuwanunulia matrekta. Ahadi hii haikutimizwa kwa kipindi chote hiki tangu mwaka 2016 mpaka mwaka huu 2020, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilipoingilia kati suala hili. Hivyo kwa kupitia ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Manyara, tayari tumeshalishughulikia kero hii na wananchi wawili wa wilaya Hanang' wamerejeshewa fedha zao. Mmoja wao alikuwa ametoa shilingi milioni 17 na mwingine alikuwa ametoa shilingi milioni 16 na laki 2. Fedha hizi zimerejeshwa na operesheni hii inaendelea. Vile vile kupitia ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Manyara tumefanya uchunguzi dhidi ya dhuluma iliyofanyika kwa wajasiriamali takriban 300 kutoka wilaya ya Hanang' ambao walichangishwa shilingi 140,000 kila mmoja kwa ahadi ya kuanzishiwa biashara ya ufugaji wa kuku. Udanganyifu huu ulifanyika mwaka 2016 ambapo kampuni moja ya biashara kwa kushirikiana na baadhi ya maafisa wachache wa serikali wasio waadilifu walijipatia shilingi milioni 42 kwa njia ya udanganyifu. Baada ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kuingilia kati swala hili, kiongozi wa kampuni hiyo ambaye alikuwa akitafutwa tangu mwaka 2016 bila mafanikio amejisalimisha katika ofisi za TAKUKURU tayari kwa kuanza kufanya marejesho ya fedha hizo. Hivyo tunatoa wito kwa wafanyabiashara wote ambao wana tabia ya kuwadhulumu wananchi wanyonge kuhakikisha kuwa wanarejesha fedha pamoja na mali kwa wahusika. Vinginevyo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa haitawaachia wala kuwafumbia macho na itawashughulikia kwa mujibu wa sheria. Tukielekea mkoani Mbeya, katika kampeni za Mheshimiwa Rais alipokuwa mkoani Mbeya, yalikuwepo malalamiko dhidi ya ujenzi wa bwawa la maji la Lwanyo wilayani Mbarali kwamba limejengwa chini ya kiwango. Taarifa hii iliwatuhumu mkandarasi wa kampuni moja inayoitwa Baumainda Construction, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mbarali na mhandisi wa umwagiliaji kanda ya Mbeya kwamba wametekeleza mradi huo chini ya kiwango, mradi wa ujenzi wa bwawa la Lwanyo. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inaendelea na uchunguzi. Mpaka sasa tumebaini kwamba ujenzi wa bwawa hilo uligharimu kiasi cha shilingi bilioni 2.9, lakini kwa sasa bwawa hili limekuwa halitumiki kama ilivyokusudiwa. Uchunguzi wa suala hili unaendelea na uko katika hatua za mwisho kabisa kukamilika. Hivyo tunatoa wito kwa wakandarasi na washauri wa ujenzi nchini kuhakikisha kuwa wanasimamia ipasavyo majukumu ambayo wanakuwa wamekabidhiwa kwa manufaa ya maendeleo ya wananchi. Tukielekea mkoani Geita, Mheshimiwa Rais akiwa katika ziara ya kampeni zake, Mheshimiwa Rais alipokea kero za kusimama kwa muda mrefu kwa ujenzi wa jengo la chuo cha ufundi VETA kilichojengwa mkoani humo. Baada ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kuingilia kati kero hii, tulibaini kuwa ujenzi huu ulisimama kutokana na baadhi ya wakandarasi wadogo waliopewa kazi na mkandarasi aliyekuwa akijenga jengo hili kutokulipwa fedha zao. Wakandarasi hao walikuwa wakidai zaidi ya shilingi bilioni 1.3 Na tayari Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imewezesha mkandarasi mkuu kuhojiwa ili kueleza utaratibu wa kurejesha fedha hizo kwa wahusika. Tukielekea mkoani Morogoro na Arusha, kero nyingine iliyobainishwa ni ya wadaiwa sugu wa matrekta aina ya Ursus ambayo yalikopeshwa kwa baadhi ya wananchi katika mikoa mbalimbali nchini. Katika kutatua kero hii, ofisi ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kushirikiana na Shirika la Taifa la Maendeleo NDC mnamo Septemba mwaka huu 2020 ilifanya operesheni ya ukusanyaji wa madeni ya wadaiwa hao sugu katika mikoa ya Arusha na Morogoro. Ufuatiliaji wa madeni haya ambayo ulifanyika katika mikoa ya Morogoro na Arusha kwa muda wa siku 21 tu umewezesha kupatikana kwa kiasi cha shilingi milioni 562,158,000 ambazo ni mali ya serikali na zimesharejeshwa. Hivyo katika hili tunatoa wito pia kwa wadaiwa wote waliochukua matrekta toka NDC wanahakikisha kuwa wanarejesha madeni yao haraka iwezekanavyo, ama sivyo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa itakuwa nyuma yao kuwafuatilia na kuhakikisha kwamba fedha zote zinarejeshwa. Ndugu waandishi wa habari, kero hizi na nyingine zote zitaendelea kushughulikiwa kwa kiasi kikubwa sana kama ambavyo leo hii mtashuhudia. Leo hii mtashuhudia. Leo hii mtashuhudia. Leo mnaona hizo fedha hapo. Taasisi sio benki, sio benki. Hatujaja benki, lakini hii ni ishara ya urejeshwaji wa fedha ambazo zilipokwa kwa mwananchi mmoja na sasa zinarejeshwa, ziko hapa. Kero hizi na nyingine zote zitaendelea kushughulikiwa kwa kasi kubwa sana kama ambavyo leo hii mtashuhudia mwakilishi kutoka shirika moja la kimataifa lisilo la kiserikali akirejeshewa fedha zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 118 ambazo zilikuwa zimechepushwa kwa maana ya kutaka kuibiwa au kutoroshwa au kutumika nje ya malengo ya fedha ambazo zilikuwa zimekusudiwa. Zimechepushwa kwa njia ya udanganyifu. Kutokana na uchunguzi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, jumla ya fedha ambazo zimerejeshwa na watuhumiwa mpaka sasa ni milioni 118 ambazo ndio hizo hapo mnaziona. Milioni mia na 230,600 hizo hapo, ambazo leo hii tunazikabidhi kwa mwakilishi huyo, na kiasi kilichobakia ambacho ni shilingi milioni 172 kitarejeshwa ndani ya miezi si chini ya miwili hadi tarehe ya leo. Hivyo tunatoa wito kwa mashirika mengine yasiyo ya kiserikali, hata yale ya serikali, kuwasilisha taarifa za uchepushaji wa fedha, wizi na ubadhirifu kwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ili kwa pamoja tuweze kushughulikia fedha hizi ambazo zinataka kuibiwa mikononi mwa wananchi mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, katika hatua nyingine, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inafanya uchunguzi dhidi ya watumishi wanne waliokuwa waajiriwa wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF ambao wanashikiliwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa mahojiano kwa tuhuma za wizi pamoja na ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 500.4. Uchunguzi dhidi ya tuhuma hii unaendelea na hatua stahiki zitachukuliwa kwa wale wote watakaothibitika na uhalifu huo. Ndugu waandishi wa habari, tunatoa wito kwa watu wote, wananchi wote wanaofahamu kwamba walichukua fedha za umma kwa njia za udanganyifu au dhuluma kwa wanyonge, kwamba wanatakiwa wazirejeshe kabla rungu la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa halijawafikia. Kama ambavyo Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu alieleza katika kulizindua Bunge la 12 jana Novemba 13, 2020, alieleza yafuatayo, na naomba niyanukuu hapa, kwamba watumishi wazembe bado wapo, wala rushwa bado wapo, wezi na wabadhirifu wa mali ya umma bado wapo, utumbuaji majipu utaendelea. Na sisi kama nilivyoeleza mwanzo, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa iko imara kabisa, imejidhatiti vizuri kuweza kuhakikisha kwamba kazi hii ya kufuatilia wazembe, wala rushwa na wabadhirifu wa mali na fedha za umma wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Ndugu waandishi wa habari, niwashukuru sana kwa kunipa masikio yenu kunisikiliza. Taarifa hii ambayo tuliona ni muhimu sana muweze kuipokea. Ni taarifa ambayo inaelezea utayari wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika kushughulikia kero za wananchi, kero zilizobainika na Mheshimiwa Rais katika kampeni na sasa zinaanza kupata majibu. Niwashukuru sana, na kabla sijamaliza zoezi la mwisho nilifanye hapa kwa sababu tumeeleza uokoaji wa fedha ambayo ilikuwa imepotea toka mikononi mwa taasisi moja inayofanya shughuli za kuwahudumia shughuli za kiafya zinazofanyika katika vituo mbalimbali vya hapa nchini. Fedha hizo zilidhulumiwa na wananchi wachache na tumeweza kuziokoa, na hao wananchi wako mikononi mwetu, tunaendelea kuwashughulikia ili waweze kupambana na sheria. Kwa hiyo niombe sasa niweze kuzikabidhi hizo fedha milioni 118. Sorry. Jamani, fedha ndio hizi kama mnavyoziona. Kwa hiyo wewe mama unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Rehema. Aha.
Naitwa Rehema Mkumbo.
Rehema Mkubwa. Aha.
Ninafanya kazi kwenye shirika linalohusiana na mambo ya afya na tuliibiwa hela kiasi cha milioni 301, lakini kwa kazi yenye ufanisi wa hali ya juu ya taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa wameweza kuokoa shilingi 118 kama alivyosema mkurugenzi hapa.
Mhm. Mhm. Naam.
Hizi hela zitarudi kwenye miradi.
Jamani, hizi zinawakilisha hizi za mezani. Haya, asante sana. Mama, hongera sana. Nashukuru sana. Kuna watu wa kutusaidia kuweka kwenye, jamani, uko haya. Jamani, mimi nimemaliza, lakini kama kuna maswali mawili moja, nadhani mada yetu ilikuwa ya wazi, si ndio? Iko straightforward. Kuna swali lolote? Ya. We bwana mwenye Yanga pale. Naam. Unaitwa? Okay. Maimu.
Swali langu ni kwamba swala la TAKUKURU kufanikisha kurejeshwa kwa fedha za baadhi ya watu, fedha zao ambazo zimetapeliwa, limekuwa likiripotiwa kwa kipindi cha hivi karibuni. Labda kama naweza nikapata takwimu za ni kiasi gani labda TAKUKURU imeokoa kwa ujumla, labda katika kipindi cha labda cha mwaka mmoja ama miezi 6, zozote ambazo ziko available.
Fedha tulizookoa ni nyingi sana. Ni mabilioni ya shilingi. Na mimi naamini wewe ni msikilizaji mzuri wa taarifa za habari. Labda kwa ufupi tu niseme mpaka sasa, ukiacha hizi fedha za wananchi hizi, fedha zilizookolewa kutoka vyama vya ushirika mpaka sasa ni zaidi ya bilioni 16.8. Na leo tumeamua tutoe taarifa hii ya mwananchi ambaye alidhulumiwa, lakini Siku zitakazokuja tutaendelea kuwapeni taarifa za uokoaji wa fedha za vyama vya ushirika. Mpaka leo zaidi ya bilioni 16.8. Sasa hizo ni nje ya fedha nyingi za mikopo umiza, watu wanadhulumiwa tu hivi, watu wananyang'anywa. Hizo idadi yake sasa hivi sina hapa, lakini ni fedha nyingi kabisa. Kwa hiyo kujibu swali lako, uokoaji huu unafanyika kwa kiwango kikubwa sana na fedha ni nyingi sana. Naam. Kuna swali jingine?
Ndiyo, kuna swali.
Naam, naam.
Mimi naitwa Upendo Michael, ni mwandishi wa Azam TV. Mkuu, nilikuwa naomba unisaidie ufafanuzi kwenye hizi hela ambazo tunaziona ni kwa namna gani ziliibiwa, yani udanganyifu ulifanyika kwa namna gani? Lakini la pili ni swala la mradi wa mabasi kule Mbezi. Mpaka sasa je, kuna watu ambao mnawashikilia? Lakini pia ni fedha kiasi gani tayari ushasema, nafahamu. Uniambie tu kwamba mpaka saa hizi wameshikiliwa wangapi na je, fedha mnazo ama inakuwaje?
Ya, maswali yote hayo ni mazuri, lakini nisikitike kusema tu kwamba siwezi nikasema watu gani wanashikiliwa sasa hivi, kwa sababu kama mmenisikiliza vizuri ni kwamba hizi ni sehemu tu ya fedha ambazo zimeokolewa. Kuna fedha nyingine inafuatia na kuna mahojiano na watu waliofanya haya mambo, na tunaamini kuna watu wengine ambao bado wako mtaani hatujawakamata. Sasa si vizuri nikataja idadi, watu wangapi, watu gani. Inaweza ikasababisha uchunguzi wetu tunaofanya sasa hivi usifanyike vizuri na ukafanikisha lengo ambalo tumelikusudia. Hali kadhalika na kwenye mradi wa mabasi, mradi wa Kimara, vile vile ni swala ambalo liko ndani ya uchunguzi. Tunachowapeni waandishi wa habari ni taarifa zile ambazo za ujumla ambazo ni vyema mkazijua kwamba zinafanyiwa kazi na mafanikio yanapatikana, lakini ukianza kutaja idadi, ukianza kutaja kiasi gani cha fedha na hivi, wakati mwingine inaweza ikaleta matatizo katika uchunguzi wetu. Naam. Kuna nafikiri swala la mwisho.
Mimi naitwa Christopher James, natokea Radio One. Mimi swali langu labda likopo, unatoa labda rai gani? Maana kumekuwa kuna baadhi ya Kwa jina naitwa Christopher James, natokea Radio One. Mimi swali langu likopo ni labda unatoa rai gani? Maana kumekuwa kunaibuka vikundi na baadhi ya watu wanaweza kusema wakaanzisha mradi wakawaambia wananchi kwamba huu mradi una faida kubwa, na wananchi wengi hawana uelewa, wanakuta wanaingia, lakini at the end of the story tunakuja kuambiwa kwamba ni utapeli. Sasa nyinyi kama watu wenye mamlaka mnatoa rai gani kwa wananchi ambao hawana uelewa wa vikundi hivi, na hivi vikundi kama ukitaka kuviamini vinakuwa vina misingi ipi ili viweze kuaminika kwamba baadaye visije vikaleta sitofahamu kama ambazo zinakuwa zinajitokeza?
Rai ambayo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ingependa kuitoa kwa wananchi wote ambao wana vikundi vya kukopesha fedha, swala la msingi kwanza, lazima wajiridhishe na taratibu zote za sheria. Lazima wawe watu ambao wanajua, wapate elimu ya namna gani biashara hizi zinafanywa, kwa sababu swala kubwa hapa linalokosewa mara nyingi na wananchi ni kufikiri kwamba anaweza akafanya kitu lakini huku akiacha sheria pembeni. Sasa unapoamua kufanya mambo mbalimbali, iwe ya miradi hii, lazima uzingatie zipo taratibu, zipo kanuni, zipo sheria ambazo zinaongoza mambo haya, ili unapofanya ionekane unafanya vitu ukiwa ndani ya sheria. Kwa hiyo wananchi niwaombe sana, kabla hujafanya mradi wowote, hebu jaribu kuuliza, nenda kwenye mamlaka ya usajili wa biashara BRELA, kaulize pale, utapata mwongozo mzuri wa biashara yoyote unayotaka kuifanya, utapewa maelekezo ya kisheria na wewe utakuwa salama, hutajiingiza kwenye vitu ambavyo baadaye vinaweza vikakuletea matatizo. Lakini nitoe rai pia kwa wananchi, Wakati wote wajiridhishe kwamba yule anayekopesha fedha kwa mfano au kikundi fulani kinatambulika kisheria, kimesajiliwa, shughuli zake zimesajiliwa na zinatambulika, lakini pia wanazingatia sheria. Haya ni mambo ya msingi kwa wananchi kuyafahamu kabla hujajiingiza kukopa mahali au kuchukua fedha sehemu fulani, kwa sababu ukifanya hivyo unaweza ukajikuta baadaye na wewe ni mshirika wa kutenda uhalifu.